Uchawi wapi na wapi?
Wapi na wapi?
Kusemana na ulozi wapi na wapi?
Wapi na wapi?
Utabakia, utabakia, utabakia.
Sitabakia.
Utabakia, utabakia, utabakia.
Sitabakia.
Utabakia.
Sitabakia.
Utabakia.
Sitabakia.
Utabakia.
Sitabakia.
Utabakia.
Sitabakia. Utabakia, utabakia, utabakia.
Sitabakia.
Utabakia, utabakia, utabakia.
Sitabakia.
Utabakia.
Sitabakia.
Utabakia.
Sitabakia.
Utabakia.
Sitabakia.
Utabakia.
Sitabakia. Bwana Yesu. Kweli Bwana. Bwana Yesu. Kweli Bwana.
Kweli Bwana.
Kweli Bwana.
Kweli Bwana.
Kweli Bwana. Kweli Bwana.
Kweli Bwana.
Kweli Bwana.
Kweli Bwana.
Twale masoda. Twale masoda. Masolo koto.
Kwa Yesu.
Masolo koto. Twale masoda. Twale masoda. Masolo koto. Masolo koto. Poleza, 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 poleza. Te, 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 te. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ahimidiwe. Nongeni mwimana no mbele kanye mwene ombe obika na bikakecha bya etela ine. Nalosaka wa dada naolano alembe nalonge na imana longe nimunda nishike na balaka ngata mushimoni anja mwikyo inga ebe no bashile ana Bechu na Maria tomondo asoto wabo and nimunda nishudie mwene amini kembe lwembo nalo na bato bose wa imana toshike twakembe bachu bose no lwembo hapana tochoka tu imana babu Charles imana na bibi tu imana benu batana hapana mochwa imani mane toke. Azimio kubwa itakuwa kwenda mbinguni, azimio kubwa itakuwa Imba azimio kubwa itakuwa kwenda mbinguni, azimio kubwa. Abachangibwe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. So kwa hiyo onua ni mwana abili wa kwanza na ibili na ni mwana walenge wa abili. Kwa hiyo mshirika mwenye ombe twaishiwa ngera ni machi mia isatu tulisawa.
Amen.
Na nashukuru endelea maombi ili toshe tuendelee sawa. Wano kembilo embo ikweta mana takilala kyo kembe kila usiku. Kwa hiyo notela tu nita limbaka ili imba kyo ondi pemba kila usiku. Kwa hiyo luna kidari ishunengo. Yeah. Tosaidiana mpaka itela la bino ikiwa lando changanya kidogo. Kwa kanisa tusimame tusaidiane.
Yes, hallelujah. Mtu hallelujah. Chi. Bwana Yesu asifiwe. Chi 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 chi. Yeah.
Ichokemba amona. Ichokemba amona malaika anatae maino
eseya wale. Ichokemba na malaika.
Yeah. Itokemba ya ya. Itokemba amona malaika angata maena ese ya mikele itokemba amona malaika angata maena ese ya bawaboke itokemba ya ya na malaika yeah itokemba ya ya amona malaika yeah. Angata maena ese ya mikele oe. Sema angata maena ese ya bawalo tambo e. Kimuti. Nibo angata maena ese ya mikele oe. Nibo angata maena ese ya bawalo tata e. Yeah. Jima angata maena ese ya mikele oe. Chi, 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 chi. Ibo angata maena ese ya mikele oe. Iye angata maena ese ya bawa bote. Ibo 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 angata maena ese ya mikele otata e. Itokembe. Ibo angata maena ese ya mikele oe. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 Poleza, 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 poleza. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana. Asante sana. Jamani, nilikuwa kama vile nimefungwa fungwa pale, yani nilikuwa sipo kabisa. Lakini nimemshukuru kijana ambaye amesimama kwa ajili ya wimbo wake. Nimeona kama vile imenitoa pale na kunileta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Basi namshukuru Mungu kwa makuu ambayo anazidi kututendea kila itwapo leo. Ni mengi anatupigania, anatuwezesha na mengi. Kwa magonjwa ambayo imetupiga mwaka wote, miaka miwili hivi. Sio hata mwaka mmoja, ni miaka miwili. Wakati tulitoka Afrika tulimkuta mzee yuko vizuri, yuko salama kabisa na mwili yake vizuri. Lakini ni kama vile hatungefika huku tu, mgonjwa akaanza kuuma. Kuuma mpaka hivi ni kama vile miaka mitatu anaumwa. Lakini tunazidi kumshukuru Mungu kwa sababu bado tungali tunasikia mausia yake. Angali naongea na sisi, tunazidi kumshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Basi nazidi kumuita baba wa nyumba karibu na familia yangu mzima. Ninazidi kumshukuru Mungu kwa sababu anazidi kutulinda mengi mengi katika ndoa yangu, kwa watoto wangu, familia yangu ambaye nimeiacha nyumbani kule wako salama. Nazidi kumshukuru Mungu sana. Tena sana, tena sana. Ili namshukuru Mungu kwa sababu ni mengi. Wala Siwezi nikahesabu, ni mengi, ni mengi. Labda ningilibaki yaka na watoto wawili, mume wangu labda angilikuwaga ameshafariki. Ni mengi ambayo anatupigania. Labda Ibra wangu nisingelikuwaga naye, lakini ninamshukuru makuu mengi ambao ananizidishia, miujiza mengi ambao ananitendea Mungu. Ninazidi kumshukuru Mungu sana sana tena sana. Basi nisiwe mwingi wa kuongea, nampa kichwa cha nyumba labda kina maongezi.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba kama alivyoongea mama, kweli tunayo sababu ya kusimama kumshukuru Mungu. Unajua hata katika shule au mashuleni, si kwamba watu wote wanaenda kwa hatua moja. Watu wanaenda kwenye hatua tofauti. Na binadamu tumeumbwa tofauti. Kila mtu anakuwa na namna yake ya kuishi na namna yake ya kujisimamia, tuongee hivyo. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu sana wote tusimame kwenye namba moja. Ni kweli tumechukua muda wa kusimama kushukuru, lakini kuna mama mmoja alisema akasema kwamba katika ushuhuda kuna ushuhuda unaweza ukamshtue mtu mwingine na kusikia kumbe mbona makuu ya Mungu ni hivi. Kwa hiyo watu mnakuwa mnaenda hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Usitaki watu wote wasimame kwa namba moja za kwa sali moja. Katika kushuhudia, katika makuu ya Mungu anamchukua huyu kwenye dakika yake na huyu kwenye muda wake. Ndio jinsi Mungu alivyo. Kweli tunayo sababu ya kusimama kumshukuru Mungu. Kibinadamu tuna msongo mwingi sana wa mawazo kulingana na magonjwa ya mzee kama alivyoongea mama. Wazee ndo wametangulia kuja hapa Marekani. Tulipokuja tu kwa kweli tumekuta wazee wako salama, hasa baba alikuwa na afya yake nzuri tu. Mzee wangu alikuwa akisimama kabisa akipiga kitoko, kama uko kijana yani haujitahidi hauwezi ukamfikie. Lakini ni hivyo, ghafla tu magonjwa yamejitokeza, afya yake imezofika, sasa hivi amekuwa kipofu. Ni swala ambalo labda tukikaa linahuzunisha kama wanadamu na tunaumia kila itwapo leo tunapofika, kila mara yanakuwa ni mausia tu. Lakini Mungu ni mkubwa, kama walivyoongea watumishi wengine kwamba tuliozania kwamba bado afya yao inaendelea, bado ni wazima, sasa hivi wametangulia. Lakini yeye bado tunaendelea kusikia ile mausia na bado tunaendelea kumuona. Kwa hiyo tunazidi kumshukuru Mungu kwa hilo. Na yote tunaweka mikononi mwa Mungu. Pia tunawashukuru watumishi, maana kila leo kanisa wanapoweka mahitaji wanamuombea sana, na yale maombi tunayaona kwa kweli yanaleta majibu. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyoongea mama, ni kweli kijana wangu wa kwanza huyo hapo anaitwa Ibrahimu. Kwa kweli Mungu ni mkuu. Tulipomzaa mtoto miujiza imetendeka tu ya namna nyingi, ambaye ni mchungaji wetu anajua na anashuhudia. Lakini sasa hivi ni mvulana. Kesho kutwa nitapata mwelekazi hapo. Wale kazi mpo? Kwa hiyo ninashukuru Mungu sana kwa hilo. Kijana wangu wa pili ni huyu Estashi hapa. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu wanaendelea na huduma yao ya uimbaji, ndio misingi wamelelewa. Tunamshukuru sana huyu mchungaji wetu. Huyu ndo baba wa imani kabisa. Na tunashukuru wote katika misingi ambayo ametulea. Siamini kwamba kuna baadhi ambao tumeshasikia kwamba wamekuwa viwelewele, aidha wamekuwa kwenye hali hatarishi. Naamini kwamba bado wote wako kwenye msingi wa kuendelea kumjua Mungu na kumtumikia.
Hilo tunalishukuru sana. Mungu azidi kumbariki sana na familia yake. Hivyo hivyo kweli, acha tuendelee kumshukuru Mungu. Mimi najivunia sana hii familia yangu na najivunia sana ndoa yangu. Mtu asikudanganye kwamba huwa anamsifu mke wake sana, anamsifu mume wake sana. Ina maana huyo matatizo yake yasikuambukize. Mimi najivunia sana hii familia yangu. Mungu anatupenda na bado tunaendelea kumpenda Mungu, tuko wazima wa afya. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Mpaka kufika mwaka huu, kama alivyoongea mzee, tunatembelea vyombo ambavyo vimeundwa mikono ya wanadamu. Utasikia leo wamefanya ajali, wamefanya hili, wamefanya hili, lakini bado sisi Mungu anaendelea kutulinda. Bwana Yesu asifiwe. Na yule shetani wa mawazo mengi, wa msongamano wa mawazo ambaye alitaka kutufunga, kwa kweli azidi kushindwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulisikia kwamba leo ni siku yetu. Mama, karibu kwa wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asante. Nimetema tu watoto wawili. Hapa nina wavulana watatu, wanne, tukiwa balomiana. Na binti mmoja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mke wangu alizaliwa yeye mwanamke mmoja katika tumbo ya baba yake na mama yake. Nikajitahidi na mimi nipate hata wasichana wengi, lakini Mungu alishaniambia kwamba msichana ni huyu mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu anaitwa Riziki, huyo binti wangu anaitwa Riziki, mama mkwe anaitwa Riziki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio familia yangu ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana.
Oba omeana ose haba obakanya wetakana olende babo wacha bobe banyimana mu eke mbaka ntale mulu amulwala atuchwelo na mitenda chimanga eyo elele chuto mona ole mboto netu Ayubu ole watu wa mbochino le ana abecha obe mwami wetu uli mbo batili chaibo ulinde babo wacha na bao nyabo mieko tawo balembe akela mine ntole tubose akela mbele yetu abchiyomboka tuli na balembe tuli tulinda mungana ngena cho neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa hata milele. Amen.